27 ya mwezi uliopita, nikiwa kwenye utaratibu wangu wa kawaida tu, ziara kufanya ukaguzi wa miradi, kafika hapa nikakutana na hii zahanati, nikashtushwa na mambo mawili. Jambo la kwanza lilonishtua ni kwamba ujenzi huu wa zahanati hii umeanza tangu 2015. Nikashtuka, lakini nikashtuka cha pili, nikaambiwa wananchi hapa wameshachangia zaidi ya milioni 66. Mjue mwenzangu, tangu nianze kufanya kazi sijawahi kusikia wananchi wenye moyo kama hao. Sasa nikawauliza wataalamu wangu wa afya, hivi nguvu kubwa namna ambayo wananchi wameweka hapa, hii zahanati tangu 2015, hawa wananchi tunawalipa nini? Wananiangalia usoni. Nikamwambia sijasema tuwapelekee pesa yao, malipo yao hao wananchi ni wao wapate huduma hapa, na sio huduma, wapate huduma bora hapa. Na leo wananchi wa Gehandu nimekuja kuwapa maua yenu. Nikamwambia mwenyekiti, sikiliza, hii zahanati hapa haijaisha, ila mimi na wewe haituhusu, wala wananchi hawahusiki. Sisi tarehe 15 tunakuja hapa, na nikamwomba awaite mje ili niwakabidhi hospitali yenu mwanze kupata huduma. Kwa hiyo wataijengaje watajua wenyewe, watahitaji madaktari si haituhusu, watahitaji madawa si haituhusu. Jamani, leo zahanati yetu haijazinduliwa, dawa hatujaziona mle ndani, vitanda je, mashuka je? Na kiboko kabisa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka hapo milioni 77.